100,000 Christians have been brutally murdered in Nigeria and nobody is talking about it. As a half Nigerian, I have to speak up for this shit. Can you imagine?
Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment hapo. Na pia ushare. Rada mse.
Safi sana, inakuaje?
Ko fiti?
Niko best, niko best.
Ko sawa?
Yeah man.
Manze hata mimi niko firi firi. Manze leo hata tuanze na Nigeria mtu wangu jo.
Yeah man.
Nachiki Nigeria kuna vile kamkuwa watu wakikanukisha huko.
Aha.
Sijui kama ni allegedly, lakini nimeona mingi story mob hapo kwa internet wanasema Christians wana mado huko hivyo.
Yeah.
Wanasema kuna ma Malaysia groups huko wanawavamia mbaya since kitu 2009 until today. Kuna vile kumekuwa hakuko sawa, mwezi enda tu church tu hivi.
Yeah.
Aichikiaje juu hiyo story manze?
Yeah, nimekuwa nikipitia pitia. Yeah, nimeiona. By the way, it's shocking how no one is talking about it because si story imeanza jana, ni story ilianza 2009 na till date wanasema over 100K people, but this year peke yake wanasema 52K people have been murdered, right?
52,000.
52,000, yeah, 7K like in 2025. Yeah, 2025 peke yake. Yeah. Piga hesabu inabaki ni kaa that 5K people, that 5 people, that 5 people per day wanakuwa brutally murdered, yeah.
Sasa Shit. Anamado.
Na watoi kuchukuliwa, wanasema mostly they are killing women, men, but the kids wanawatake away, yeah, wanawatake away.
Oh, wanachukua watu hii.
So yeah, vile umesema ni okay, wanasema ni funded groups, okay, wa hii side ingine, yeah. Pia tukicheki juzi Boko Haram wamechachisha one of the towns huko northern Nigeria. Yeah, so
Bedhe wachoma mastafu huko.
yeah,
But hii shida mi hata ushindwa. Hii gava nataka kusema wezi handle. Mko ni shida yenyu internal, unaona?
I think they can because
Tuwezi sema ni kubwa sana vile hatuwezi handle. Tu wakaitaka kuhandle ni hawa si wako wapi, wako place fulani tupige.
But now the problem is hizi funded groups inakuanga, cause hiyo ni kama, should we say, terrorist? Yeah.
Kama si wanapiga ma terrorism huko ndani.
So juu kama ni wase wako funded, inamaanisha wako well off, na unapata pia wanaweza kuwa na structure yao hapo, so ni kikosi hatari.
Yes, hata info wanaweza kuwa wanapata.
Yeah.
Lakini ni kukaeka very secretive, tuseme information ndio itoka hapa tuko watu watano.
Yeah.
If tuende hiyo raid tuko na ambush. Kila mtu kwa hii room tutamada.
But vile umesema, I feel cause ni nationwide thing, I think wanaweza ihandle, si kitu ijafika hapo kuanza ku call out US, ku call out other countries to come and help.
Juu ni wase watano tu. Juu hii hatuwezi sema ati ni country ingine inawataka. Ni nyinyi huku ndani tu.
Yeah, ni ndani like ni kama tu the religion wanapigana, unaona?
So that means So na hii moja inaonekana nyinyi already mko na guns na nini.
Yeah, mko funded, mko organized, yeah.
Mko well equipped. So inakuwa ni hii ni Malaysia sasa. But nini Boko Haram by the way imekuwa ikizoza huko.
Sana sana for the longest, by the way, yeah.
Sometimes hata nashindwa. Unajua unapatanga kama sidhani Nigeria washaipigana sana, hapana. So that means ni hiyo tu group.
Inakuanga tu ni hiyo group, eh? Eh, hiyo group ndo huchachisha sana huko.
Sasa mi ushindwa ni weapons mlitoa wapi? Unaona at first tuseme kama hii ingine yenye msee wetu alikuwa anaambia na support. Tunaweza sema hii ilikuwa party ya ika break.
Yeah.
Unaona? Sasa nje hapo mnaweza kumlitoka na weapons. Lakini sasa hii ya Nigeria weapons zilitoka wapi?
No, it's easy to acquire them.
Ni to that massive magari nini mamisa.
So, yeah, si ndio sasa hapo ndo funding inaingilia. So funding inakujanga na hizo like provision of the resources. Kama ni artillery mnamwagiwa hapo, facilitation, magari, nini nini.
Shit.
Yeah.
Nyinyi mu make sure tu akuko stable.
Yeah, so that's why now sasa inakuanga difficult kudeal na wao, cause like these are all army msee.
That means kuna kitu basi inatoka.
Mko na kila kitu na yeah.
By the way, ni kumaanisha maybe nyinyi mko busy hapa mnapigana, mafuta magold zinatoka.
Juu pia tuwezi invest tu for hakuna kitu yote tuna gain.
But hii sasa ukiangalia, unajua any terrorist activity waga kuna motive behind it, so it's not that clear, okay? Vile tumesema ni speculations na one or two things zenye tuna pick out kwa research ni funded groups, okay, ndo zinachachisha, ndo wanaua wasee kwa church. Like people when they go to church they are attacked, church zinakuwa burnt down, wasee wanauliwa, watu wanatekwa. But now shida ni what is the motive behind it? Hatujui kwa nini wanafanya hivi, unajua, yeah, so
Then mi ndio nasema tuseme sasa atu si story na hatuwataka certain religion. Tuiweke ni kama tuseme kama example kama Congo. Lazima tumeisha kuna chachishwa tutoe minerals, ndio? Same thing na hatuwezi anzisha tu vita na tutaki kitu. That means kuna kitu tunapata. Juu the moment pia si tunawafund, haiwezi kuwa tu tunafund hivyo. It's either tunakuwa
So tunaweza sema that's why the government is silent on the issue ama?
so inaweza kuwa either tunataka ku make gava ikuwa unstable, unaona? Tuonyeshe wasee by the way iwezi. Alafu tulete suggestion nyingine, unaona? Ama ikuwe kuna minerals si tunatoa ama mafuta. So na tukitoa kukiwa hivi tunaweza itoa na tumake do.
So umeona kuna mahali gava ime attempt kuingilia hiyo stories, eh?
Nimecheki wasee wamekuwa wakicomment wanasema sijui ni during the national holiday sijui ya nini, huyo president wao alitaja hiyo stuff. Akasema wataihandle, but since then hajaiongea tena kuihusu. Akasema pia alienda huku UN, yeye kubonga stori za Nigeria, akaenda kusema stori za Gaza na wapi. So ndio watu wakashindwa, kwani we home siko na shida already, mbona uongei about hii shida?
Yeah, man. It's Africa, Joe.
Baadhi hata kuna ka clip nilicheki ka wasikia mseme open fire mahali.
Yeah.
Unachukua sasa wanakimbia. Inaonekana ni kungori, ni kungori. Nyewe nyewe jo. Gava inafaa ina take nini? I think hawa wazee mkawaamulia ni hii area, ni hii area tuende. Training hizo camp zao ni hata kama mko underground tunakaa.
Yeah.
I think government ikaamua imeamua. Kidi anyway, hopefully kutatulia na kutarudi fiti jo.
Yeah, man. But at least, people dying because of their faith ni sad jo, ni mbaya, unajua. Unaenda church jo na unakutwa tu hapo na unamaliza.
Na mado.
Si fiti, si fiti. But hope kila kitu itakuwa safi.
Inshallah.
Yeah, man.
By the way, pia hapo pia Indonesia nilicheki kuna stuff ina happen kama the same.
Yeah.
Kacheki wase fulani wakitoa macross kwa churches wanapita pita nazo kwa streets.
Yeah, ilikuwa like Christian Youth Retreat Center.
Shindwa.
So a group of this other side wakaingia hapo waka damage kila kitu, akatoa macross. Yeah, like they utaje?
Wakazoza mbaya sana.
Yeah, waliharibu. Kuharibu kwa kizungu inaitwaje?
Or they caused destruction. Destruction ni kuharibu. Ni vandalism.
Kuna that's the word I'm looking for. Akavandalize hiyo youth retreat center kabisa na yeah.
But mean ucheki almost every country kuna kitu tu inawasumbua, unaona? Tuseme sisi tunaweza si hata tujalingi religion.
Yeah.
Lakini sasa unapata watu, wewe ni msafiri, wewe sijui nini, wewe nini. Na cheki wengine nao ni religion. Wewe religion, hii religion.
Yeah.
Wengine ni color. Wewe uko hivi uko hivi. Yaani unashindwa, ni nini? Lazima ukiangalia country zote kuna yes, si hatupigani religion, hatupigani historia ya nini? Ya tribe, kuna kitu tunapigana ni color sasa.
Yeah.
Si tukimaliza color hii nao tunaingia sijui ni nini. Yaani unashindwa rada ni gani?
There is always something going on.
Always kuna kitu, always.
Yeah.
Hata upate sisi wote ni Wahindi, tunaongea Kihindi, lakini unapata kuna Wahindi weusi, nyinyi ni weusi sasa. Tunaweza kuwa sisi tunaongea Kihindi,
Yeah.
sisi tunaongea Kihindi, sisi wote ni wanakonga nini, tuna worship ng'ombe, unaona? Na tuko under the same country.
Krishna.
Krishna hapo. Lakini sasa shida inakuja, kuna hawa weusi na wengine si weusi. So still tutakuwa tu hivyo.
Tutakuwa tuna issue ya.
Tutakuwa tu na issue. Yaani unashindwa rada ni gani?
But manze jo, at least hopefully kutatulia.
Bana we.
Manze jo, bila peace inakuwa ni ngori. Hamwezi fanya shit, unajua.
Noma jo. Yeah.
Alafu unajua hivyo pole pole tu inaenda ikigrow hivi, haikui ishughulikiwi, inakuwa itawasumbua before irudi itawasumbua. So I think gava the moment zimeanza na shuku, ndio maana mtaa unaonanga kwa kianza kunotice kitu ati ama mnaingia ingia kwa jirani kidogo, wanashuku hiyo stuff, wanakuondoa mbio. Juu anajua tutaanza hivi very soon, in 2-3 years to come tutakuwa sasa hatuwezi kucontrol.
Yeah. Yeah.
So wewe safiri. Anyway, hopefully kutatulia.